Mambo ya uitikio na kufikia kwa mambo, naamini mambo ya kambini itakuwa inaongelea meneja. Mimi nitatoa ripoti baada ya wiki 2 wiki 3 nikishaona mazoezini uwanjani. Mambo ya mwingine ni swala la kuwasiliana na meneja.
Mwisho tulipoteza dhidi ya Libya na tunaenda Tunisia tena kucheza na ambao wanaongoza kundi letu Tunisia wenyewe. Labda matarajio yakoje katika mchezo huu? Na Watanzania watarajie nini?
Mtarajio kwanza ni kama kisi nimesema, nimefuatilia nao Tunisia wako vipi, wamejiandaa vipi na maandalizi yao yanaendeleaje. Kwa hiyo na sisi tuna ili tuone wapi tunaweza tukawapata ili tupate ushindi. Kwa hiyo matarajio ni naweza kusema kwa upande wangu ni makubwa, kwa sababu nikiangalia fomu ya vijana kwenye waliopo na ubovu ambao nimeona mistake ambao wanazo wa Tunisia, tukiweza kuyatumia, tuomba Mungu, kuna uwezekano mkubwa wa kupata nafasi ya kuwashinda. Yeah.
Kocha, umemjumuisha katika kikosi Shomari Kapombe ambaye michezo kadhaa kuwepo, alitangaza kuwa amestaafu. Labda ulipata nafasi ya kuongea naye kabla ya kumjumuisha, kwa sababu hujasikia chochote kutoka kwa Kapombe?
Swala la Kapombe before aandike amekuja, unakumbuka kama alikuwa anamuita anakuja national team siku mbili afa anaondoka. Alikuwa na alitangaza kama ni swala la afya. Kwa hiyo tumeongea naye, anasema hivi yuko sawa, yuko tayari kutumikia taifa lake. Kwa hiyo afya yake imeimarika na that's why tumemuita tena.
Kocha, unaenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Tunisia, lakini ratiba inavyoonyesha kuna uwezekano mkubwa wa wachezaji kimataifa kuungana na timu moja kwa moja wa Tunisia. Unadhani utakuwa na muda wa kutosha kuandaa timu kupambana na Tunisia?
Yes, maandalizi yapo kwa national team zote inakuwa ni hivyo. Huwezi pata muda zaidi ya huyo nimepata kwa national team. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kuishi na huyo muda kutokana na kile ambacho tunahitaji kwa muda huyo. Na hiyo swala sio kwa sisi pekee yetu, na hata na wengine na wako na tatizo hilo. Kwa hiyo sio excuse, na imani kwa tutatumia huyo muda ambao tunao ili tupate matokeo.